Karibu Tuzo Online.
Serikali naomba nilinde. Ake mimi jamani rofa. Sie nikatoka hapa akanikuta kunikuta. Mimi nausema ukweli ulio dhahiri.
Lakini chuki yake ni kwa Azam. Amekataa deal kubwa, alafu atatuongezea. Hebu nimalizie. Atasema mimi sikubali, akasema nitachukua natoa mimi. Unatoa katika ipi? Maana sasa hivi umesema ushatoa bilioni 21, si ndio? Kwa hiyo sasa utatoa nyingine, kwa hiyo mwakani kutakuwa kila siku naongezeka. Umeelewa lakini? Unatoa katika ipi? Yaani tuache halali ambayo sio deni. Bwana Mohamed atuongezee huku tuwe na deni, sio? Simba tusikubali. Msikubali kudanganywa. Bilioni 21 aliyotoa ni deni. Kwanza hata hiyo deni hivi jamani ililipiwa kodi. Lakini la pili, kuna minutes za kikao zilizoidhinisha mkopo ule wa bilioni 21. Wanaweza katoa bodi ilikubali ule mkopo. Hii Simba ya watu. Juzi nimesikia anasema Simba hapati faida yoyote kama unaopata Azam. Lakini jezi zetu tumeziona jamani. Kwani faida ya mfanyabiashara nini? Au ni ya matangazo? Ndio waandishi wetu siku hizi bana. Kwa hiyo mtakuuliza ile swali. Nimekusikia dada yangu ile swali lingine. Sema sipati faida yoyote, siwekezi. Sijaweka hela mimi Simba. Zaidi nimetoa bilioni 21 tu, sijatoa shilingi, yani mimi sipati faida yoyote. Lakini jezi imejaa mo mpaka mo foundation ipo kwenye jezi. Mo Energy, mo Coca-Cola, mo maziwa, mo nini, mo jezi imechafuka kama za klabu za. Leo unasemaje ufanye biashara? Unapata wapi nguvu ya kuongopea Watanzania zaidi ya milioni ngapi? Unaambia ufanye biashara. Sasa chuki yake kwa Azam ndio asili ya mimi kunitengezea mtego wa kwamba mimi nimehujumu. Chuki yake kwa Azam. Hii GSM wanamtafutiaga sababu kwa sababu si mtu wa Yanga. Kwa hiyo ili wawaaminishe washabiki lazima awekwe GSM mbele. Lakini chuki yake ni kwa Azam. Najua watalipuka. Lip, lip. Watatuma watu. Juzi nimeona kampeni wameniunda kwa bahati mbaya kwenye group wakajisahau. Kumbe kuna group limeundwa mahsusi kwa ajili ya kumunfollow Haji. Jamani mimi sijawahi kumwita mtu kwenye page yangu. Ni unfollow, riski anatoa Mwenyezi Mungu. Hizo kampeni wanazofanya hazitadumu. Kwa sababu ya kudai haki yangu, nimeonewa, nimedhulumiwa, na waaga tena washabiki pale nilipoteleza. Niendeleeni kunisamehe. Bibi Babra na Bwana Mohamed, nyie ndio wenye Simba yenu, mnalolipanga nyie ndio linakuwa, na nyie mna ukaribu zaidi mpaka na mamlaka kubwa, kwa hiyo mtafanya jambo lolote. Mimi nawatakia kila la kheri, endeleeni, lakini iko siku haki ya Simba itarejea. Huwezi kuongopea watu siku zote, utaongopea katika kipindi kifupi tu. Ilikuwa bado kama siku mbili, Diamond yuko studio anarekodi nyimbo ya Simba. Mimi nimepigiwa simu na mmoja wa manager wake yangu, twende tukapige porojo. Bahati mbaya tukawa tunakula, ikapigwa simu na CEO. Kwa hiyo ikabidi lazima iwe loudspeaker pale. Samahani sana brothers, lakini ilibidi lazima niseme. Akapiga simu bibi. Vipi nyimbo? Akamwambia nyimbo iko sawa. Ndio Diamond yuko studio. Hebu mpigie hapo nitaka nizungumze naye. Yaani unganishe conference call. Akaunganishwa mwanamume, akapokea simu. Diamond sijawahi kutamka ili mahali hata leo kwa surprise. Hajui wakati huo Diamond kama mimi niko pale, wala alopiga simu Babra hajui kama mimi niko pale. Bahati sasa wakashindwa kuitoa ile loudspeaker. Hawakukusudia, imetokea tu. Mungu alivyokuwa anataka kuwaumbua. Nasibu, sikiza Diamond bwana. Nyimbo yoyote utakayoitunga hakikisha kwamba mtu mmoja tu anaruhusiwa kutajwa jina lake. Mo ndo katiba ya Simba inavyosema. Anadanganya kwa sababu unajua Diamond hajui mpira. Kwa anaambiwa katiba ya Simba hairuhusiwi mtu yoyote kutajwa jina. Diamond kamba hela yenu njooni mchukue. Msinipangie cha kufanya. Wallahi alisema hivi. Yule kijana mwenyezi pale nilitengeneza kitu kwa Diamond. Nikasema mtu ananihami kiasi hata hajui kama mimi nipo. Yaani sio kwamba anajua, anaambia chukueni hela yenu sifanyi show. Msinipangie nani wa kumweka nani. Sio yenu hiyo. Hatukuongelea mpaka leo, ndo nalitaja leo hili jambo. Hebu imagine watu washafikia roho mbaya ya hadi kuzuia jina langu kutajwa kwenye nyimbo ya Nasibu.
Nasibu nimemshawishi Ulaya kutwa, Nasibu lazima mwaka huu uje Simba Day. Anaambia bwana bwana nitawagawa washabiki. Nasibu alikuwa hataki mpira. Hataki. Nitawagawa washabiki, ambao ugawe nini wewe? Mbona nani P Diddy anapenda Arsenal? Mbona huyu anapenda hiki? Nikamjaza mpaka sasa anapenda mpira. Na mpaka leo hajui chochote kuhusu mpira. Juzi ananiuliza mbona ule kichuya hachezi? Nikaona la haula. Nikaona la haula wala quwwata illa billah. Hajui maskini.
Direct na kwenda airport. Nikirudi Tanzania nitaendelea kufanya kazi ya mpira, sijajua wapi. Asanteni na kwaherini.